Yamkini unasikia tu, hasa wewe ambaye ulianza kushabikia kandanda au watoto wa kitaa wanaita kabumbu, hasa miaka hii ambako burudani ya soka iko hadharani kwa kupitia vituo mbalimbali vya televisheni hapa nchini Tanzania. Pengine unaelewa, ila hukutaka kuweka msisitizo na masikio na macho yako kutambua kuna baadhi ya vitu vimekuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia hii ya michezo, hasa kandanda. Wale wazee waliozaliwa zaidi katika kipindi cha mkoloni walilipa kodi ya kichwa, ila wewe mwenzangu na mimi pengine unaweza usiamini kwa kile walichokifanya wazee hawa, utasema ni hadithi za Abunuwasi, na wala usiamini hata jeshi la Putini likikushikilia bunduki kukutaka ukubali na kuamini kwamba haya ninayokuambia ni ya kweli. Basi nitakusihi tusanzuke kwa pamoja, tuone mpaka tutakapofika tamati ama tutakapofika ukingoni, tutaelewa na tutakuwa na uelewa pamoja. Basi niazime macho na masikio yako. Unaifahamu klabu ya soka ya Simba maarufu kama Wekundu wa Msimbazi ni moja ya timu kubwa na kongwe barani Afrika. Kwa nini nimeamua kuwataja mabingwa hawa wa Afrika Mashariki na Kati? Ni kwa sababu tu ya kitu kimoja, na hicho ni ile kauli mbiu yao ya nguvu moja ambayo inasemekana ilikuwepo tangu enzi hizo. Basi usilolijua ni kwamba kauli mbiu hii imekuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa ya klabu hii tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936, na moja ya vyanzo vya kufanya timu hii kufanikiwa sana ni kauli mbiu hii yenye ujumbe mzito na kubwa zaidi. Kama ilivyo nguvu moja, basi pia inatia hamasa miongoni mwa mashabiki wa klabu hiyo kongwe hapa nchini. Kauli mbiu hii imekuwa sehemu ya utambulisho wa klabu ya Simba ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata nje ya mipaka hiyo kwa miongo kadhaa mpaka hivi sasa. Pengine maswali ni mengi, hasa kwa hawa watu wenye uchu wa kutaka kujua mambo, watauliza lini na kwa nini kauli mbiu hii ilianza. Kweli ni kwamba kuna makubaliano kamili na chimbuko la asili ya nguvu moja. Baadhi ya watu wanaamini kwamba ilianza kutumiwa na mashabiki wa Simba katika miaka 1970 wakati timu hii ikipitia kipindi cha mafanikio makubwa, ndipo hapo ilianza kushika hatamu. Lakini wapo wengine wanasema imeanza kutumika mapema miaka 1960, ila tu ukweli ni kwamba ilianza kutumika mapema sana wa baadhi ya mashabiki wenye msukumo ndani ya klabu ya Simba. Kubwa hasa kuhusu kauli mbiu hii, imekuwa na msukumo mkubwa na mafanikio ndani ya klabu hii kubwa hapa nchini, na hii ni kwa sababu imechangia kuhamasisha wachezaji uwanjani kuwa na ari, pambano na kushinda hata katika zile mechi ngumu. Basi kauli mbiu hii imekuwa na msukumo wa kuwafanya wachezaji na hata mashabiki kuwa na nguvu na matumaini na timu yao hata katika nyakati ngumu za timu hiyo. Bali na nguvu moja, kuwa kauli mbiu ya Simba imekuwa na maana kubwa sana ambayo imejificha kwa jicho la kawaida na masikio ya kawaida, huwezi kusikia wala kuiona. Watu na mashabiki hawaifahamu hii, na ina maana pana sana. Na kauli mbiu hii imetumika kama ishara ya umoja, mshikamano kati ya Watanzania wote bila kujali tofauti zao za kikabila, kidini au hata kisiasa. Matumizi ya kauli mbiu hii ya nguvu moja yaliyotumika katika nyakati tofauti tofauti mpaka leo hii, hata watoto waliozaliwa zama hizi za kidijitali wanaelewa kuhusu kauli mbiu hii ya Simba. Mapema mwanzoni mwa mwaka 1970 kauli mbiu hii ilianza kutumika na mashabiki wa Simba. Wakati huo Simba ipo katika kipindi cha mafanikio makubwa, lakini miaka ilizidi kwenda, miaka 1980 ikaanza kuzoeleka na kutumiwa na mashabiki na viongozi kuhamasisha timu. Mpaka leo wanafanya hivyo kupitia kauli mbiu hii ya Simba. Miaka ilizidi kusonga mbele na miaka ya 1990 kauli mbiu hii ikashika hatamu mpaka kutumika kwenye jezi za klabu hiyo. Miaka michache baadaye, Wekundu wa Msimbazi Simba kaanza kuitumia rasmi kauli mbiu hii katika soka la ushindani na kampeni zote za kiushindani, na mpaka leo hii inatumika. Pengine fikra zako ni upi sasa umuhimu wa kauli mbiu hii ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa kuongezea nyamanyama, nisikuache mbali. Kwanza, kauli mbiu hii huleta umoja na mshikamano kati ya wachezaji, mashabiki na viongozi ndani ya Simba, ari ya kushinda na motisha miongoni mwa wachezaji ndani na nje ya uwanja, imani na matumaini kwa mashabiki na hata ishara ya umoja na mshikamano kati ya Watanzania na mashabiki wa Simba, hata wale wasio mashabiki wa klabu hiyo. Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa nukuu hii ambayo imeangazia zaidi kuhusu kauli mbiu ya klabu ya soka ya Simba. Ukitazama kwa jicho lenye fikra ya kinifu utajua ya kuwa hizi kauli mbiu zimekuwa na mchango mkubwa sana katika hizi klabu za soka, sio Simba tu, hata katika vilabu vingine wakitumia kauli mbiu zao zimekuwa zikiwapa Ushindi na ushindani wa kuweza kufanya vyema wao katika mashindano mbalimbali, hasa katika mchezo huu wa soka. Mimi naitwa Ibrahim Mgasa.